Shwari kabisa bwana, tuko fiti, tuko na Trio Mio and of course tuko Mbaraki bwana grounds ambapo kumefanyika fainali za mchezo wa Young Gunners pamoja na Bandari Youth, vitu kama hivyo, sio bwana? Trio Mio kwa hapa, kwanza pongezi sana, umekuwa ni msanii ambaye unajituma, kijana mdogo lakini unapiga mwingi sana. Kwanza how's the feeling kuona kwamba bado mdogo lakini kwenye game kwamba unakubalika sana?
Feeling ni electrifying. Siwezi sema feeling ni bad, but tunapambana tu nayo, au sio?
Yeah, kwa kifupi tu pengine unaweza zungumziaje kuhusiana na shughuli ambazo umepiga kutokea jana mpaka sasa hivi, experience imekuwaje?
It's all about Chapa Dimba, you know, with Safaricom, the boy. Nimekuwa hapo hivi Mbaraki grounds nikifunga chapter zile namaliza kucheza futa pale. Experience imekuwa wow. Experience imekuwa bro, kumekuwa na joto mingi manzi, unajua Nairobi kunanyesha mtu yangu. So yani nime appreciate manze vile crowd wameni accept na kuni welcome Mbaraki. It has been wow.
Yeah.
Cheza kama na Safaricom si ati.
Yeah, sure. Bwana nakubali. Bwana yoyote inahusiana na mpira, football, futa, vitu kama hivyo. Nakubali. Nataka kufahamu, je, kwenye mambo na talent zingine ukiachana na muziki, boli, vipi kuhusiana na mpira?
Mimi kama najua kucheza futa. Siwezi kuambia ati mimi ni mnoma kucheza futa, but naweza kucheza dimba, kuchapa dimba, naweza chapa dimba kiasi hapo. Though kama ni sports nafanya, najua kuskate.
Fanya gani? Gani?
Skate.
Uko vizuri kabisa.
Hapo bro, si skateboard, rollerblade, uko fiti.
Eh? Eh. Aha.
Najiaminia.
Ulicheza kwa chuo?
From childhood tu nikiwa mtoi nimegrow nikiskatingi sana, ni kitu iko kwa blood. Yeah.
Sure. Sawa. Nataka kufahamu pengine mwaka jana kimziki kivyako wewe umekuwaje 2023, lakini pia plans za mwaka huu 2024 zinakuwa ni gani?
2023 imekuwa tu ku release na kustudy game. Unajua mimi ni student of the game, si participate na wasee. So me I've just been studying the game. Bado nachora kwa wingi, mangoma ziko riko mbaya sana. Yeah, this 2024 I'm planning to release my debut album, but I'm still working on it. Msiwari, lazima tuendelee, yani lazima nikaze vile inafaa. Yeah.
Sawa, pengine albamu hiyo kama unaweza izungumzia tu kwa kifupi, hata kama huwezi kuitangaza kabisa, itakuwa inahusu nini na nini, pengine kwa kifupi tu kile ambacho nahisi kwamba mashabiki wako wanapaswa kufahamu kuhusiana na albamu hiyo ambayo inakuja.
It's all about life, man. It's all about life. Hizo zingine ni surprise. Unajua ni kama nakupatia exclusive.
Au sio?
Nakupatia exclusive on a January. Kwani imeshinda loto gani mimi pia?
Asi umeshinda Safaricom Chapa Dimba mzee, mbona unasahau?
Safaricom toka last year bro.
Eh, toka last year, lakini leo tumepiga mwingi sana Mombasani ujue.
Toka last year. So ni surprise bro.
Lakini sawa, ni surprise, lakini tutegemee kwamba pengine ndani ya mwezi gani?
Yes, ambi.
Yeah.
Nyi tegeeni, unajua nyinyi kusupport. Supportini to the fullest na mta receive kitu fit.
Sawa sawa basi. Tukiacha na album, pengine plans za karibuni kwa ajili ya mashabiki zako ni gani?
Plans zangu next stop tuko Garissa. Watu wangu wa Garissa manze, tegeni the boy ndakuwa nafunga chapter kama kawa. Garissa tunakuja manze, tunakam kuchapa dimba, so mkam. Hiyo ndo the new thing in the store. Yeah.
Sawa. Bwana, tukija nchini Kenya na naomba tuswali kama la mwisho hivi. Tuko na Otile Brown. And of course huyu jamaa tokea juzi atambulishe meneja wake wa kike, ni kwamba ni kama mashabiki na Wakenya hawajamkubali, lakini pia wale ambao wanamfuatilia kutokea sehemu tofauti tofauti. Sijui comment yako ni gani, kwa sababu tukiangalia wewe, yes, mama mzazi ni kwamba yupo ndani ya uongozi. Kivyo kweli comment yako ni gani kuhusiana na hizo michakato, watu wanamwandama sana Otile Brown?
As long as the artist ako comfortable kwa kuna mwenye ana feel like hapo hakuna vile utaweza msumbua. Unajua msanii ni kutembea na the right circle around him or her, unacheki. So yako tu poa tu, kama yeye ana feel hapo ako poa, mi si hiyo bado ni poa, unajua ni poa. Ni poa kumanage na dem, si ati unajua ni hapa ni brain inabonga, sibebe madem chini, pia madem anafikiria fiti, unacheki.
Yeah. Kweli.
So madem ako fiti ni brains, kama dem ako na brains shwari, unacheki. Mi hapo siwezi complain as long as Otile ako fiti, nakubaliana nayo man.
Sawa, bwana, mimi nakubali na kuona kwamba unafanya kazi na mama ni kitu kikubwa sana. Nataka kufahamu, je, unahisi kwamba kuna matatizo fulani kufanya kazi na mama? Unahisi kwamba sometimes like huyu mama hapaswi kuwa hapa kazini bana, mimi ni boy child, vitu kama hivyo. Huyu mama ananizuilia kufanya mambo fulani hivyo.
Yeah, my mom ako strict na ni kitu naelewa, but vile circle ni tight na ni ndogo, hiyo design na work with my fam.
Ehe.
Unajua my creative director ni my kuzo.
Yeah.
As long as mi niko na fam everywhere I go, man, hata kama kuna tu tashwishi kiasi hivi, ah,
Mm. Iko fiti tu bado. So unajua sometimes vijana kama sisi bana, lazima tukienda sehemu tujibambe, tuseme hivyo sasa.
najua sasa unachikio hiyo sasa ndo unaongelelea, unachikini aje bro? Mother ya sana ni kazi ya lot, but naelewa yeye anajua what's good for me. Yeah, 'cause vile amenilea manze, anajua what's good for me, anafuata kenye ananiambia, 'cause pia mimi naweza sema, naweza kuwa nataka kupiga sheshe, then upate maybe niko on the wrong side. Yeye huwaga ananipeleka fiti na namrespect sana. Akiniambia z no going out this day, siendi. Mbona niende? Kwanza pia unajua, kwanza anakuanga ame support mfuko yangu sana. Anaweza nikataza niende kupiga sheshe, kumbe pake iko fuli, pake iko fuli. Unajua nikienda kupiga sheshe pake na reduce.
Yeah.
Yeah, ako poa.
Na kwa ile sekta nyingine tuone kwamba tunaenda sehemu hivi tuko team, lakini bado hapa nasema da, nimeona mrembo fulani kwa itakuwaje, na huyu ndo manager sasa, siwezi agiza, alafu ni mama ujue vitu.
You know, me with my mom tuko na bond iko strong.
Okay.
That's why you see me working with my mom. Mi nikiona kitu kama hiyo, mi am open to my mom. Mwambie, "Hey, mama, we umesikia?
Na super.
Umesikia?" Unajua then mother amepitia place niko saizi, amepitia, unajua. Si ati ukiona mzazi, be open. Mimi naweza advise my youth man pale nje, be open manze. Ukiona yeye usiogope your mom, your mom amekuwa on the same thing unapitia saizi, yeye pia amepitia, unacheki.
Sure.
Na mimi my mama anani understand 'cause bro atakataje kitu kama hiyo nikimwambia kitu kama bro, mimi niko 20 sahii, niko 20 years bro, niko 20 years, so haiwezi kata kitu kama hiyo 'cause pia ona mziki naimba nini bro, naimba nini?
Yeah.
Ni art. At the end of the day ni art. Hata kucheki msupa sasa akipita ni art. Kuna wale wenye kuna macho mzuri ya kucheki kitu kifaa na kuna wale wenye hawana hiyo macho mzuri, unacheki. Kama sisi tukiandika mziki bro, mziki ni art, tunaweza imba about anything. Haimaanishi ati waga tunaifanya ama tunaijua vizuri, ni art tu, yani kucheza tu na akili, ni kama composition.
Bwana.
Yeah man.
Sawa, mimi nakubali. Anyways, neno lako la mwisho kwa mafans, kwa sababu unaona jua kweli nakupiga hapo.
Yeah.
Nairobi utakuwa unachekala mzee.
Mzee, usitake jua, joto manze, kuna joto mbaya, nasikia raha mto hii.
Ah, usitoe bro. Sawa, tupige tu neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho nawaambiaje mafans manze, me I really appreciate the energy waga mmenipatia kwa those loyal fans wako wenye wananisupport every day niki release my Freestyle Fridays and my songs. Nawaambia tu manze, God will bless manze. Pia nyinyi kenye mnadai kudo, hata nyinyi naongelesha pia nyinyi, unajua
Alafu kuna story kwamba uko na collabo na Wizkhalifa, ni kweli?
what you think about that? Unafikiriaje?
Wewe mwenyewe ndio useme, sababu mimi naona.
Unafikiria ni makata ndana kupiga mashoka mtu wangu eh?
Wewe ndio niambie. Iko.
Anayempiga mashoka hiyo, it's a real deal. Mi siwezi fanya kazi ya umbwakni, ni a real deal 'cause hata yeye mwenyewe place yako haiwezi itikia jina yake itumika ufala ufala hivi, unanipata?
Sure.
Lazima iwe ni ukweli.
Yeah, ni kitu ni real deal 'cause let me tell you one thing, kama ingekuwa real deal ungeipata kwa DSPs like kwa Spotify nini. Msanii lazima akubali. Mimi hawezi weka ngoma yangu mziki yangu kwa DSP kama sijakubali, naweza kusue. Na yeye kwanza unajua yako mayolo, wewe unadhani kutusue ni one time hivi. Msanii hawezi itikia tu umefanya naye collab na uweke kwa DSPs bro. Unajua hiyo ni nini buda? DSPs. Lazima hapo tulielewana, ndo maana kitu ikakuwa successful, you see.
Yeah.
It's a true thing.
Ah, thank you bro.
Sawa.
And wewe uende uenjoy, dance to it bro. Yeah.
Sawa, Trio Mio, thanks for your time bro. Na unajua ndio ile kweli nakupiga mzee.
Yeah, manze, appreciate it manze, acha mimi safishe.
Ah, poa bro, asante.
Haina vangu.
Aha.
Bless up.
Wazi blessed.